Asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa kibali siku ya leo kuwepo tena katika chumba cha siri. Nikukaribishe tena mtazamaji, tuwe pamoja. Somo letu linahusiana na habari ya mwanamke, wajibu wa mwanamke Mkristo. Naona leo itakuwa ni siku ya mwisho, maana tumelipeleka peleka kidogo.
Yaani
Kwa hiyo kama kuna kitu hujajifunza hapo, urudi nyuma utakutana na Yes, kwenye chumba cha siri kuna vitu vingi sana.
package ya kutosha.
Nikukaribishe mtazamaji uwe pamoja nasi katika kipindi hiki. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akawa mwalimu wetu hapa.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku ile tena, Mungu wa rehema umetupa kibali Yesu Kristo, sisi watoto wako kuwepo katika chumba cha siri. Tunakushukuru sana Mungu wa mbinguni. Tupo tayari pia useme nasi, tupo tayari useme na mtazamaji. Tupo tayari tusikie Mungu wa rehema neno lako. Tupo tayari Mungu wa rehema Yesu kujifunza pale ambayo Mungu wa rehema hatukujifunza. Bwana Yesu tusaidie kupitia Roho yako Mtakatifu, utuongoze mahali hapa, kawe mwalimu wetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba Yesu tukiamini. Amen.
Amen. Barikiwe.
Amina. Nakaribisha sana.
Asante.
Tuendelee na kipindi chetu.
Amina. Bwana asifiwe.
Yesu mwanamke Kristo.
Bwana asifiwe sana. Irene, tunaendelea yani kwa sababu
Amen. Lakini ngoja kwanza, kauli ya kusema mwanamke Mkristo sio tukamzoea yule mwanamke ambaye si Mkristo kuangalia hiki kipindi.
ndio maana toka mwanzo tumeongelea wajibu wa mwanamke Mkristo au mwanamke. Ina maana sisi tumebeba wanawake wote, wajibu wetu sisi kama wanawake. Kwa hiyo usijiondoe, neno Mkristo lisikupe shida, usijiondoe. Wewe mwanamke ambaye ni Mkristo, sio Mkristo, hilo neno lisikupe shida. Tembea na haya tunayokuambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Tutakuja kufundisha pia mwanamke wa imani.
Wewe, amina. Amina.
Ehe, mwanamke wa imani. Sasa mwanamke Mkristo, unajua ukisema Mkristo yani dini, yani tumeibeba sana dini. Unajua mwanamke unakuta tumejikuta tumeibeba sana dini kuliko imani. Yani tumebeba nini? Dini kuliko imani. Sasa dini haiwezi kutupeleka sisi katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo dini ni utaratibu ambao tumewekea katika maisha yetu kumtafuta Mungu.
Kumtafuta Mungu.
Ndio maana tukawekewa utaratibu, lakini sasa tusiishi yani kidini kiasi kwamba usimjue tu huyu Kristo. Yani sababu anayehubiriwa ndani ya dini ni Yesu ama anahubiriwa mtume. Lakini sasa umeishi mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Unaelewa nini maana Uislamu? Unaelewa nini maana Ukristo? Imani yako iko wapi? Sasa kama unafundisha mwanamke Mkristo kwamba imani yake Haipo, anamwamini tu mchungaji wake.
haipo. Irene umeanza.
Anamwamini mchungaji au anaamini ile jengo la kwao, kanisa tu. Analiamini tu, yani ameamini tu yale mazingira. Kwa hiyo ndio maana unaona hata labda mtu, yani heri tu mimi nikashinda kanisani. Wapo unakuta mtu analala madhabahuni.
Alafu akitoka yuko vile.
Analala wala aombe na kula zake usingizi wao vizuri. Anasema kwa nimeenda kulala madhabahuni Yesu aseme na mimi. Sasa anakusema,
Anasemaje wakati ndo
hujamuuliza swali. Yesu anasema tuhojiane.
Yeah.
Nikumbushe mambo yako. Sasa wewe umeenda kulala, maana mbona naamini ndio Yesu yupo hapa.
Nipate kukupa haki yako.
Nguvu ya Mungu ipo hapa. Kwa hiyo unalala tu kimya tu. Basi wewe umeenda kupumzika.
Yeah, umeacha vurugu nyumbani kwa sababu ngoja nikapumzike.
Umeenda kupumzisha mwili. Kwa sababu kama unataka kusema na Mungu lazima utamwambia jambo.
Bwana asifiwe.
Nisamehe sana maana sasa tumevuka mbali.
Na ukorofi wako.
Kwa hiyo somo la mwanamke wa imani litakuja.
Na wajibu wake. Tutalifanyia kazi. Amina.
Kwa mwanamke mwenye imani, wewe ni mwanamke atakuwa namna gani?
Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, natamani tukumbushe mawili matatu.
Karibu.
Huyu wajibu wa mwanamke Mkristo au mwanamke kwake mwenyewe tulisema huyu mama awe msafi wa roho na mwili, si ndio?
Na mwili.
Kwa sababu hivi vitu lazima vitembee pamoja.
Pamoja.
Huwezi kuwa msafi wa mwili roho ikawa chafu ukajiona uko salama. Huwezi ukawa msafi wa roho mwili ukawa mchafu uka. Kwa hiyo lazima vitembee
pamoja.
Unanikubalia?
Yaani ukiwa msafi wa mwilini lazima rohoni pia uwe msafi. Lakini ukuta mtu yule ni mchafu wa mwilini, rohoni pia ni mchafu.
Ndio maana yake, ndio maana nimekwambia lazima vitembee pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tukasema huyu mama asome neno la Mungu.
Kabisa.
Asome neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Maandiko yanatuambia neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu.
Ndani yako.
Ina maana neno likijaa, Irene, hata vichangamoto vidogo vidogo havitakutikisa.
Yaani kabisa.
Bwana asifiwe.
Sababu una andiko ndani yako, Mungu semeniambia vile.
Kwa hiyo unasimamia
Ehe. Ukisoma pale mahali ya Yesu alikuwa anatemewa mate, alafu sasa hiyo umekutana na jambo la kufanya ukadharauliwa sasa.
ukasema kumbe kuna
Ambaye bwana Yesu alitemewa mate, lakini huyu alivyokusemesha hajakutemea mate.
Yesu alitemewa mate, sembuse mimi. Kasema tu.
Ukasema ah, kumbe mimi Mungu ameniita. Kumbe hujanitemea mate.
I see, safi sana. Ubarikiwe Irene.
Amen.
Mungu akubariki sana. Nikumbushe andiko letu la ufunguzi.
Kabisa.
Linatoka
Hapo ndo nakupendeaga hapo.
nipe tano. Linatoka Yakobo
Ulisahau. Kwa Yakobo sura ya kwanza, mtazamaji, sura ya kwanza 22 mpaka 24 inazungumzia habari ya kulitenda neno,
mstari wa 22 hadi 24. Kulitenda neno. Na si kusikia tu.
sio msikiaji tu. Kwa hiyo sasa hata unapotusikia hapo, chukua hatua utende, kwa sababu unaweza kujikuta huyu mtu labda amekata tamaa, ndio maana anakuwa mchafu, amekata tamaa rohoni, kumbe hadi mwilini.
Yeah.
Kwa hiyo umejikatia tamaa, amka, hamna kujikatia tamaa tena. Yaani ni kujiosha rohoni na mwilini, sasa unakuwa uko vizuri kabisa.
Amen. Amen. Na mwilini. Smart. Unaanza na Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukasema huyu mama aongeze elimu na ufahamu wake kwa njia ya kuhudhuria mambo mengi mengi, makongamano, semina, vitu gani ni kama kipindi hichi Irene, kuna semina nyingi zinatuweka vizuri wakina mama.
Na kazi ya kanisa ni kutulisha neno la Mungu.
Amen.
Ndio maana watatuletea mtumishi huyu, mtumishi anayehusu habari ya ndoa, yani somo linalohusu ndoa, somo linalohusu sijui nini. Sasa wewe kama uzuri unaipata wapi?
Shida hii.
Unakuta
Mimi mwezi ujao nafikiri nina sehemu naenda kufundisha semina kwa habari ya wanandoa.
yani unialike, so nikuombe, yani nikuombe nikiwa hapo hapo.
Uniombee.
Kwa sababu na mimi mwanandoa.
Na sawa sawa, ila sawa, haina shida. Nitafanya hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukasema huyu mwanamke sasa kwa mume wake, tulielezea mambo mengi ya Irene. Tulisema habari ya utii wa mama, utii umekuwa kidogo sana, natamani tuongeze tuwatii sana wa waume. Bwana asifiwe.
Kutii pale nakumbuka tuliongelea pia na habari yamkini ilikuwa mama na ana bidii, anamtii mume wake kwenye eneo la kupika, si kwenye nini, lakini nikazungumzia pia wababa pia wamechangia huyu mama kurudi nyuma, kuvunja moyo, kwa sababu anapokuwa anapikiwa pale, kumbe yamkini yeye ametoka anakotoka kule ameshiba, hawezi kusema kwamba nimeshiba ili aonekane kwamba yani, ili asije akajisikia huyu kwa nini sijala, ataanza kunihisi vibaya.
Kuvunja mioyo ya wamama.
Anaingiza gia zake ambazo sio nzuri pale kwenye kile chakula. Anasema chakula mbona kibaya, au anasema umechelewa labda kuniletea, kwani hukuniona hapa sebuleni muda wote? Kumbe kuna so kupika sio kwenda kuchota maji kwenye ndoo na kumletea.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima uanzie chini kwanza upike. Yani kama ni samaki, sio huwezi kumtoa kwenye freezer na kumdumbukiza wapi? Kwenye mafuta.
Kwenye sufuria.
Lazima tu ayeyuke, umsafishe, umkange kama na kukaanga, kama ni kuchemsha sasa uanze kuchemsha pia lazima ukate kitunguu, fanya nini, fanya nini, kama labda ni mchemsho basi kitaambatana na kitu gani wakati ule pale.
Yeah.
Sasa hizo dakika wanaume wengi huwa hawajuagi kwamba kuna muda sasa wa kupika.
Yeah. Yani mama ana process mpaka afike.
Yaani anachotaka kuingia, anachoingia tu anachotaka yani saa hiyo hiyo ndio mletee.
Never, haijawahi kuwa hivyo.
Saa hiyo hamjawasiliana, hamjafanya chochote kile. Sasa kwa mtu wa namna hiyo sasa amekuja ameshiba zake, hajisikii kula. Kumbe huku nyumbani pia hajapaacha vizuri na yeye hakuacha. Kwa hiyo chakula kinakuja kupigiwa huku nyumbani ni chakula cha kawaida sasa.
Yeah.
Labda sana, labda ni ugali tu na mchicha tu peke yake, mboga za majani tu peke yake. Lakini huku maziwa ametoka tumbo lake liko vizuri tu, amekula mchemsho wake huko safi tu. Lakini anapokuwa wewe ambao umeenda kusonga ugali wako wa mchicha kuja kumletea hapa, anaanza kutumia ule muda ambao umeenda kupika mpaka uje kwambia umechelewa kupika, ulikuwa wapi?
Ni kutoelewa. Ni kutoelewa, lakini watoto wa mjini wanasema ni kujizima data.
Sasa kumbe, yani sio kwamba haelewi saa hiyo, ila ni kusudi la kukataa kula kile chakula kwa sababu yeye ametoka kula chakula kizuri.
Irene. Ndo hicho nilikuwa nakuja huko. Yeah. Ndo nilikuwa naenda huko huko. Kwa sababu hakuna kitu chochote kinacholetwa hapo kisiwe na maandalizi. Na maandalizi sio sekunde, Irene. Sio sekunde.
Yani lazima ujipange, mwanamke wa kupika.
Ili nipike chakula kizuri nikilete mezani, lazima nina dakika zangu kadhaa nazitumia.
Alafu sasa hiyo huna hata msaidizi. Kwa sababu kama una msaidizi sema nikatie kitunguu hapo.
Ni wewe.
Ah, unafanya nisaidie basi kuchambua mchicha kama ni mara moja.
Tena unaweza ukawa huko jikoni akwambia niletee maji ya kunywa. Ina maana zile sekunde zako ngapi kashazila na maji yake ya kunywa. Ukaenda niletee miwani yangu pale.
Hapo unavyojuaga sasa. Tusamehe sasa, mume wangu sio kapasika katika eneo lile.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Jamani, huyu mama Kwa mume wake. Tuliona vitu vingi vingi, tunatamani wamama tufanye haya mambo kwa namna ambavyo tuliyafundisha na namna ambavyo tunafahamu. Hebu tuongezee, tujazie na tuyafanyie kazi. Tulikutana na neno linasema kumfariji anapopata shida. Wamama tunafariji waume zetu wanapokutana na mitihani. Hiyo
Tunafariji, lakini kwa yule ambaye afariji anaweza kuwa ni nature yake mwenyewe, lakini tunarudi tena kwenye habari kukatisha tamaa.
Wababa wametukatisha tamaa.
Wamekatisha tamaa kwa sababu unapokuwa unamfariji mtu, yani amani, yani faraja inaanza ndani ya moyo wako mwenyewe.
Yes.
Yani unapomfariji mtu, yani ni kama vile tuseme tunarudi kwenye bembelezo na mbembeleza, yani akae katika hali ya kawaida, lakini unaweza kawa kuna jambo ambalo amekutwisha huko kipindi cha nyuma, au sio kipindi cha nyuma, labda jana usiku tu, au labda ametoka tu, yani baada ya kurudi naye akarudi haiko sawa, kumbe kuna kitu kimemkwaza.
Ile ya kawaida.
Sasa wewe hapo utambembelezaje na wakati wewe ndani yako bado una moyo umesimama?
Mungu atusaidie.
Yani una kitu kiko mahali hapa. Alafu ndio maana wanawake wengi unakuta pia anamuombea mume wake mabaya, si ufe tu, si nini.
Yeah. Nilikuta, hebu ishia hapo hapo kwanza. Na wewe unaibuaga mambo, ni Irene unakuaga unanikorofisha wakati mwingine, unaibuaga mambo. Nilikutana na mtu mmoja aliongea maneno magumu sana. Akasema dada yangu, nikaitika be, akasema si hizi habari za kwamba mtu akizikwa si ufufuko, kwamba anasema mimi kaburi la mme wangu nitaenda kuweka mimawe na mimawe kusudi asije akafufuka hiyo siku ya mwisho Nikasema wewe mtoto, mume wako alikufanyia nini?
Asifufuke. Ai, huyo amefutia mbali. Kwa sababu sasa yani mtu anavyotangulia mbele za haki, kwa hiyo unaona kabisa yale maandiko anavyozungumza tu yani atafufuka katika siku ya mwisho.
Fufuliwa siku ya.
Kwa hiyo
Nikasema alikufanyia nini mpaka umeenda kuweka mawe yote? Akasema hujui.
ni maumivu makali ameyabeba, alafu hataki kuyatua mpaka mtu ashakufa, wewe bado umebeba.
Akasema hujui ni mawe hivi, unajua jiwe. Unajua Irene, nilikuwa namsikiliza nahisi kama akili yangu haitaki kuelewa ninachoambiwa.
Anatumia nguvu ya mwilini sasa. Kwa hiyo huyo wewe anahitaji maombi, ni kuongozwa sana, tu aachilie aanze kwa upya.
Nikamwambia Bwana, hebu tukipata nafasi natamani tukae pamoja.
Natamani siku moja uniletee huyo mtu.
Ah, umempata. Nilimwambia natamani tukae pamoja.
Uniletee kabisa. Bado anaishi maisha ya zamani sasa.
Yaani ni zamani zamani zamani. Mawe hayo sio yalikuwa ya kilo ngapi anayoenda kuweka kwenye kaburi ya mume wake kusudi kwenye ufufuo asije Hey!
Asije kafufuka.
Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Amen. Kwa hiyo kwa kweli wa baba, Mungu awasaidie sana mkawe na si tusemeje, si nitumie lugha gani?
Irene, roho ya unyenyekevu nayo, roho ya unyenyekevu ya
So yani usimkatishe mtu tamaa hata kama kweli unamtunza, labda kweli ni hana yani
we nyenyekea tu, mheshimu mke wako, mpende, alafu mfundishe. Kama kuna vitu havijui mfundishe, si ndio Irene?
kwa upendo, lakini
Unaweza ukasema mi kuna mgahawa mmoja anakulaga mchicha, bwana naupenda sana. Nikajaribu kumuuliza hata yule mama, huwa unafanyaje? Unajua kuna mchicha, mwingine anaanza mchicha anaweka kitunguu, mwingine anaanza kitunguu anaweka mchicha, mwingine, yani kila mmoja ana staili yake.
Hata yani kama vile cabbage, ukienda kama cabbage kila mtu ana jinsi gani anavyopika.
Eh, eh,
Ukitaka kuifanya kuwa mboga, mtu anakuta anatanguliza mafuta kweli, lakini utakuta hatangulizi, anatanguliza nyanya.
eh, eh.
Inaiva kwanza, kitunguu cha baadaye cha mwishoni kabisa.
Umeona eh?
Kwa hiyo unakuta hii cabbage inakuwa haya, ukitaka ukianga labda hutaki kuweka nyanya, lakini mimi ndio vile ilivyo.
Nzuri.
Ukitaka kula ni ile cabbage nzuri, wewe niwekee kitunguu kiwe cha mwisho. Lakini kiwe cha kwanza, umepoteza kile kitu ambacho unakitafuta pale.
Sasa basi mama kapika ambacho ukipendi, mwambie mimi kuna mtu bwana nilimuuliza. Alafu na wewe mama unapoambiwa elewa, huyu baba mpaka akakwambia hivi, na maana mchicha wako hajauelewa. Hebu msikilize kile anachokwambia. Huyu mama alisema
Anaufunika sasa, hiyo anapika mchicha anaweka mfuniko juu.
Bwana asifiwe.
Unatafuta kama maji mengine. Kwa sababu ndio ilivyo, yaani ukitaka kuharibu mchicha funika.
Kosa kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mama jamani, ikitokea tu baba wanakuja nao wana jambo lao juu yetu, tusipandishe mabega, tuwasikilize, alafu tufanye, si ndio? Kwani itatupunguzia umama wetu?
Haiwezi kutupunguzia.
Haiwezi kutupunguzia, eh? Kuna lingine.
Lakini unaweza kukuta baadaye inaenda sijui nitumie lugha gani, kwa sababu kuna kesi moja ambayo niko naye hapa ya baba ni kama vile ameshtakiwa, lakini mashtaka yake ni kushtakiwa kurejesha mke anataka vile ambavyo walivuna pamoja wauze, si wagawane. Kuna vingine anasema hakuchangia, ilikuwa ni hela ya kwake, vurugu vurugu kama hiyo.
Kwa hiyo unaweza kujikuta sasa huyu mtu alienda vizuri, mwisho wa siku wakavunjana moyo. Yaani wote unajua ni kuna mahali mwenzie, kuna mahali amevunja moyo. Sasa alafu kukatokea kukavunja pia ndoa, yaani huo upendo ukavunjika na ndoa ikavunjika. Lakini unaweza kujikuta katika kufuatilia sasa kutoa mwanamke ni mkorofi. Kwa sababu yeye alivyoingia kwenye ndoa alifanya pia kumshawishi mume wake, alikuwa ameajiriwa serikalini, amwambie aache kazi ili wapate muda mzuri wa kusimamia biashara. Alafu mwisho wa siku sasa biashara yenyewe imekufa, baba ameshaacha kazi, alafu sasa mmevuna vyako vya kuvuna, sasa hivi umemshtaki kumnyang'anya huyo mtu.
Irene, hebu nikuulize. Wamama tuna hiyo nguvu kubwa eh?
Ndio maana anasema wanawake wana nguvu kubwa, kwa hiyo unaweza kujikuta amemtengeneza mtu vizuri, alafu mwisho wa siku na kama umemtupa, yani umembeba, alafu mwisho wa siku unamtupa sasa.
Sasa hebu nikukatishe. Hawa wamama wenye nguvu kubwa, kwa nini hii nguvu kubwa isiwe kwenye mambo chanya, inakuwa kwenye mambo hasi? Kwa nini
Shetani anapita hapo hapo.
anapita hapo?
Kwa sababu si wote ambao wanafurahia nyinyi kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ili sasa mharibu, yani haizi kuja shetani hivi ndo nimekuja mimi shetani.
Yeah, no, no.
Shetani ni roho ambaye inatumwa kiroro vile vile, inatumwa enda kumvaa mwanadamu.
Anatumia njia nyingi, inapita.
Sasa mimi naambiaga sana mara nyingi sisi wanandoa tunatumiaga roho za kuharibu wenyewe.
Yes, yeah.
Yaani unatumia liro linatua alama kwenye mdomo, unaharibu peke yako.
Badala ya kuongea yaliyo salama, unaongea ya kuumiza, ya kurarua, ya kuchoma moyo, ya kujeruhi, ya kuvuruga.
Unaongea vya kurarua vya kuharibu. Sasa huyu yamkini kwamba mambo yalikuwa yako vizuri, kwa hiyo katika ulimwengu wa roho shetani atakuwa amekaa kwa mwanamke. Sasa huyu baba amemwambia kwanzia hiyo acha kazi, amekusikiliza, ameacha kazi kusimamia biashara,
Kaacha. Na mmeendelea vizuri na biashara yenu.
naendelea vizuri biashara. Alafu nakujiuliza kwa swali, kwa nini yeye hakuacha? Kwa sababu yeye hakuacha kazi.
Eh?
Yeye anaacha, yeye anaendelea kufanya kazi ya serikali.
Irene, unasemaje?
Yaani mume wake akamwambia aache ili aweze kusimamia miradi, lakini yeye hajaacha mpaka leo hii. Sasa anaweza kujikuta
Sasa naomba kujua, hakuna unyanyasaji hapo?
yaani ndio hiyo roho ya uuaji. Sasa nilikuwa nasema sio lazima, nakumbuka kipindi cha kusema kuna roho ya nini, somo nilikuwa nasemaje sijui, kwamba kuna hiyo roho ya mauti ambayo inakuta inaishi ndani ya mtu, mtu anaua.
Okay. Ya,
Sasa si kwa upanga. Sasa kinywa ina maana kimeua maisha huyo. Na maana unamkuta mwenzio amesoma, amesomeshwa na wazazi wake vizuri, amepambana mpaka amepata ajira hapo. Wewe unamwambia toka kwenye ile ajira, njoo hapa. Na shetani alivyo
Anatengeneza
sasa mmekaa mmetulia, biashara labda ndio imeenda imestawi, imejenga nyumba zenu nini nini na gari.
namna ya
Haya sasa anageuka tena huyo huyo. Anaanza tena kukunyanyasa, anakuambia sasa tugawane. Ina maana sasa umemtupa mwenzio kwenye nani? Yaani umemtupa kwenye njia ambayo hata
juzi umeongea neno. Juzi nilikuwa naongea na baba. Sasa akaniambia kuna clip moja alikuwa anaiangalia. Anasema wanawake, ila Irene, wanawake Mungu atusaidie.
Yaani kabisa.
Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie, Mungu atuongoze. Irene, narudia tena, Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie, Mungu atuongoze.
Kabisa. Lakini pia Mungu akikuhurumia huhurumika. Saa zingine sio kwamba Mungu atuhurumii, Mungu anatusemesha sana tu.
Ndio hilo.
Unasikia acha. Unasikia acha, unasikia yani nimejipanga, yani sababu yani akija huyu, yani tapambana, yani atanieleza vizuri. Mungu anakuambia acha, usikii. Wewe unasema yani Mungu anakuambia acha, usimuulize. Wewe unasema ah, atanikoma. Sasa pale Mungu hajakuhurumia.
Amekuhurumia.
Lakini wewe mwenyewe
Kiburi, jeuri.
Mungu atusaidie sana.
Bwana asifiwe.
Amen. Tulisema leo tunamaliza ile somo, sije naona tunalifanya kwa hapana tena.
Somo letu ile tuna Mithali ile ile 31 10 hadi 31 ndio tunatembea humo humo, hatutoki. Tukasema kuna kumtuliza mwanaume.
Kuna kumtuliza. Narudi tena huko. Kuna kumtuliza. Sasa na huyu baba akubali kutulizwa. Kwa sababu saa zingine, yaani kama hivi nakuwa napata wakati mgumu. Unapokuja kumsikiliza mwanamke mwenzie anapokuja kuletea shida katika muombe, au msaidie muombe. Unamsikiliza, utagundua huyu amekosea eneo fulani. Huyu amekosea eneo fulani. Nikamwambia wewe, acha sasa habari ya kuongea, fanya tu vitendo. Kama ulikuwa umemsusa upiki pika, Umemsusa si ufui fua, umemsusa si mbembeleze mbembeleze.
Pika. Fua. Fanya.
Sasa mwanamke huyu anaporudi tena Anaanza kumbembeleza, anaanza kufanya vitu yani kama mwanamke sasa kuepusha ule ugomvi na ile kelele. Na ili upendo wake pia urudi, yani kunyenyekea upendo urudi. Alafu mwanamume huyo anamuuliza, sijakuelewa. Naona huko ulikotoka umeachwa. Yani anaona kama yule sasa alikuwa na wara amemwacha, sasa anarudi kujibembeleza tena kwake.
Irene, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Bwana asifiwe. Wajibu wa mwanamke kwa watoto wake au wajibu wa mama huyu, mama Mkristo, mwanamke Mkristo, mama wewe kwa watoto.
Amen.
Hao watoto wanatakiwa wale chakula kizuri, si ndio?
Kabisa. Na chakula kizuri watoto hawezi kutegemea kwa dada tu. Hata kama dada yuko vizuri anapika vizuri, lakini chakula unapika we mama kina nguvu
Mama na wewe panga muda. Na hicho chakula kizuri mimi nakiweka pande mbili, chakula cha kiroho na chakula cha kimwili.
cha mwili.
Mama usimame, si ndio? Usimame vizuri kuhakikisha watoto wanakula hii chakula mbili.
Mbili hapo. Rohoni na mwilini.
Wawe wasafi.
Wewe kama siku moja, yani si nisemeje? Yaani kwa mfano baba mama hana mazoea kupika. Alafu mtoto huyo pia si mtu wa kula, ni wa kusumbua. Umekuta mtoto amekataa kula. Amekataa kula. Hebu mwambie dada leo wewe usipike. Pata muda. Pika. Alafu kuleni kwa pamoja. Uone kama mtoto hatakula hivyo.
Anakula.
Yani ninaposema kuleni kwa pamoja si kwenye mtu sahani yake. Hebu mwaga pale kwenye kama ni sinia, alafu weka pale, weka mboga pale.
Wekeni, mpige mduara, kisinia. Napiga kisinia.
Hebu tule wote hapa. Uone kama leo mtoto anakula.
Anakula.
Kwa sababu mama una nguvu. Na unapoomba maombi yako kwenye chakula pia ana nguvu sana.
Anakula. Anakula. Mimi ya.
Lakini uwepo wako pale, yani ile joto tu watu wako na watoto wako, yani
Kwanza wanasikia raha. Tena unaona mwingine kakukalia kushoto, mwingine kulia, wote wanatamani wakae karibu na wewe. Yaani ile mnatia mkono, anakula vizuri.
Yaani unaona kabisa nakwambia kama ni ugali nakwambia, wewe mbona umemmegea fulani, mbona wewe hujanimegea? Yaani hivyo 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 unaushangaa watoto wanakula ugali mwingi sana kuliko na mtoto kaka nenda kale.
Kasani yake.
Nenda kale mezani.
Na nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja, sikumbuki ni nani, alisema wazazi tumetengeneza ubinafsi sisi wenyewe. Hizi tabia za kila mtoto na sahani yake, mwingine kageukia huku, mwingine kageukia kule. Akasema ile kula pamoja tuliyokuwa nayo zamani ilikuwa inatufanya tuwe na upendo. Irene, umeingiza mkono, umetoa, huyu kaingiza katoa, huyu yani inatufanya tumeizunguka sahani. Unajua Irene, hicho kitu ni kweli,
Afu watoto wanajifunza kula. Wanajifunza pia kula. Sasa mbona wewe upande wako hujakoteza vitu umekulaje hivyo? Afu angalia mimi pasafi, utajifunza naye atakula kiustaarabu.
kula kwa usafi.
Wewe unakuta mtoto wa sasa hivi anakula ameacha lisahani hili.
Bwana asifiwe.
Amekutolea karoti ameweka pembeni, amekutolea kitunguu ameweka pembeni, hoho ameweka pembeni, sio nini.
Pilipili kaweka pembeni, nini kaweka pembeni,
Ile hataki yani wewe mama ndo unatakiwa mfanye mtoto ale mboga mboga.
vile kula kula ina shida gani? Oh mama, mimi sipendi kula.
We unamdanganya, ingia kwenye gia kumdanganya pale uone kama atakula. Mimi kuna mtu mmoja alikuwa na shida ya kula, ingia kwenye gia kumdanganya.
Hivi lini
Mungu amesema hivi usipokula.
sema mwalimu amesema watoto wakichezea simu kuna shida zitawapata. Kwa hiyo akija kuomba simu anauliza mwalimu amesemaje? Kwa hiyo haichukui. Anasahau, mwalimu amesema. Kwa hiyo likawa neno lake na hakuchukua tena simu.
Sasa ndo kwa sababu
Kwa hiyo hiyo kumwambia hicho kitamtengenezea mazingira ya kufanya nini? Ya kwenda sawa.
anasema mwalimu amesema.
Litakuwa kengele ina Irene. Irene. Bwana asifiwe.
Kwa amen.
Kuwalea katika imani ya Kikristo. Jamani, tunajua watoto wetu lazima walelewe katika imani ya Kikristo.
Kristo.
Kuomba, kusoma nao neno, kuwafundisha kumtii Mungu na jamii iliyowazunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Elimu iliyo bora, si ndio eh?
Ndiyo.
Na mabadiliko ya miili yao. Mabadiliko ya miili yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu ni mama Mkristo kwa watoto.
Amina. Hiyo rahisi tu, nimeelewa vizuri kabisa.
Tumeelewa vizuri Irene? Tumeelewa vizuri. Sasa tuyafanyie kazi. Tuyafanyie kazi. Yanatuhusu sisi wanawake.
Yana upana, yana natakiwa ujipange vizuri.
Yana upana. Yeah.
Katika eneo la watoto ufit, katika eneo la mwanamume ukae vizuri, katika eneo la mwenyewe binafsi ukae vizuri, kwenye malango yako ukae vizuri. Yaani kuna eneo pana vibaya mno. Kwa hiyo pita rudi tena kwenye lugha akasema mwanamke ujitafute. Ajitafute, yani kwamba wapi ambaye amekwama kabisa.
Ajitafute. Irene, hili somo ni pana. Tunalimalizia nafikiri kipindi kitakachokuja.
Tulisema leo mwisho hapa. Sasa ibidi niende kwenye namba 5 sasa.
Litaenda. Unajua tukipunja tunajikuta kuna vitu tunapungua. Kwa Kwa hiyo lazima tulimalize. Muda si rafiki. Tuliache hapa. Hapa tutaenda mama na kanisa, wajibu wa mama Mkristo na kanisa. Tutaenda mama huyu kwa kutumia muda wake vizuri. Irene, unajua mama tumefeli kwenye muda. Sasa lazima tupachambue hapa ili wamama tujue tunafeli wapi na kwa nini tunafeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu.
Amina.
Mwage mtazamaji.
Amina. Hatujaomba lakini tunatamani tuombe kidogo kwa ajili ya huyu mwanamke, wajibu wa mwanamke Mkristo.
Okay.
Lakini tukasema
Wajibu wa mwanamke.
wajibu wa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke huyu ajitafute wapi? Basi tuombe basi Mungu atupe nguvu ama Roho Mtakatifu atuchunguze mwenyewe, kwa sababu peke yetu tumeshindwa kujichunguza.
Namna ya Hatuwezi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kinahusu mwanamke. Lakini Mungu umezungumza na sisi sana katika maeneo mbalimbali. Peke yetu sisi hatuwezi. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye nguvu kwetu kabisa, ambao unaweza kufanya chochote kile katika maisha yetu. Bwana Yesu, ninakusihi kupitia Roho yako Mtakatifu akaseme na kila mwanamke. Ninakuomba Mungu wa mbinguni useme nami pia Bwana. Ninakusihi Mungu wa rehema Yesu Kristo useme na huyu mtazamaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakuomba Roho Mtakatifu tuchunguze wapi tumekwama. Ni kitu gani ambacho hatujakifanya na tufanye nini, tuache kitu gani? Bwana Yesu tusaidie, peke yetu sisi hatuwezi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakataa roho pinzani katika maisha yetu. Ninakataa roho pinzani kumzuia mwanamke kuomba. Nakataa roho pinzani kumzuia mwanamke kutenda neno lako. Nakataa hiyo roho pinzani katika jina la Yesu. Nanyamazisha kimya kila roho ambazo zinajinua kwenye maisha yetu. Nanyamazisha kimya kila nafsi ambazo zinajinua kwenye maisha yetu. Nanyamazisha kimya kila roho ambayo inatumwa kwenye maisha yetu kutuzuia kusimama katika nafasi zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tusaidie Bwana. Roho Mtakatifu usituache, ukawe mwalimu wetu, ukawe kiongozi wetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini hakika uko mahali hapa Bwana Yesu. Unasikia maombi yako, sababu Mungu amesema tuombe nawe Mungu unajibu maombi yetu. Tunaamini Mungu unajibu maombi katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba Yesu tukiamini. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Barikiwa. Irene, nikwambie kitu kimoja. Umeongea neno limeendelea kunikumbusha kitu.
Kwa hiyo tunaomba kuna endelea kutafakari.
Nilikuwa yani sitafakari, lakini kasikia kama kuna kelele inapigwa huku.
Sana.
Umeongelea habari ya wanawake na namna ambavyo tunaweza kuwa katika eneo la maombi na nini.
Ndio.
Irene, wanawake, haya maombi ya dunia unayoona yanafanywa kila mwaka mwezi wa 3. Nilikuwa nasoma zile karatasi wanazozitoaga kwa ajili ya kupita kwenye maombi. Ilikuwa imeandaliwa na wamama wa New Zealand kama sikosei. Irene, nilijifunza kitu kikubwa sana. Wamama wale walijiandaa kama ambavyo wamama nyinyi mnaweza mkajiandaa usharikani kwenu kwamba jamani tunataka tuombee, let's say M23, wale waasi wa Kongo wale. Irene, unajua maombi yanasafiri kuliko ambavyo ungetoa sadaka yako kwenda kule.
Kabisa.
Wale wamama walisema no, wale askari walioko msituni, hebu sisi tusifanye maombi yetu kanisani, twende kwenye lango la huo msitu tukapige magoti tulie na Mungu kwa habari ya hawa watu watoke msituni.
Tumuombe Mungu
Irene, wakati naisoma ile karatasi mimi mpaka machozi yalikuwa yananidondoka kwamba ni uthubutu.
Kabisa. Tuwe tusichoke, tufanye kazi ya Bwana.
Wamama walifanya hivyo, walienda kwenye lango la huo msitu wakalia na Mungu. Maombi ya dunia ilikuwa Ijumaa kama ambavyo sisi huwa tunaisherehekea huko Ijumaa. Irene, wale maaskari walishusha silaha zote chini. Nikasema kumbe hakuna kisichowezekana chini ya jua.
Kabisa.
Kumbe tunapomuita Mungu anasikia.
Maombi ya dunia, Mungu atusaidie, tupe neema na tupe ufunuo wa kuomba.
Mimi natamani tuombe sana kwa ajili ya Kongo.
Amina. Tuishie hapo. Una mzigo sana juu ya hili. Tutalifanyia kazi sisi wenyewe katika chumba cha siri, na mtazamaji amelisikia hilo atalibeba.
Amina. Amen.
Kwa sababu naamini kabisa ataomba kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya taifa lake. Ninaamini anaomba.
Amen.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa upendo wako, kwa uaminifu ulionao kutufuatilia sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usikose kufuatilia hicho kipindi, lakini pia usikose kusubscribe, usikose kulike, kucomment, kushare.
Liwe pamoja na sisi. Kuna kitu kizuri utaendelea kukipata katika chumba cha siri.
Amen. Amen.
Mungu akubariki. Amen.
Amen. Barikiwe.
Amina.
Barikiwe sana.
Amen.